Mambo vipi MZEE wa FACT?
Fresh, vipi hali?
Kwema?
Kwema kabisa kama unavyotuona.
Umeiona leo timu yako?
Kwa mara ya kwanza nimeiona kwa sababu tunasema leo ndo ufunguzi wa ligi ndo umeanza, si ndivyo? Nimeiangalia Kagera Sugar, nimeiangalia Young Africa Sport Club bingwa mara 30 wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa mara ya kwanza nimeiona timu opponent, maana yake timu ambayo tunakabiliana nayo sisi, yani kwa sababu nimewaangalia mechi za Simba, nimeziangalia mechi za Namungo, nimeziangalia za Coastal Union. Kwa mara ya kwanza nakiri kwenye kinywa changu kwamba tumepata timu, mimi nimeiangalia, tumepata timu angalau kidogo unaweza kusema hii inashiriki ligi kuu Tanzania bara, Kagera Sugar. Kagera Sugar wamecheza vizuri. Naweza kusema ni kwa bahati mbaya quality player ya Young Africa Sport Club imeamua kupata matokeo, lakini ukiangalia jinsi walivyoweza wameweza kubato kati ya Kagera Sugar na Yanga, of course mimi kama mimi kusema nitoe ball possession naweza kusema 50 kwa 50. Ni kwa bahati nzuri sisi kwa sababu tuna quality player wameamua matokeo, wakina Mzize, wakina Sambade, Maxi Mpia Nzengeli mzee wa kuchomekea. Tuseme yote kwa yote, mimi kama mimi nimefurahi kabisa kwamba angalau kidogo safari hii tumepata timu. Tutazidi kuziangalia hizo zingine za kina Singida Black Stars, zingine na zingine, lakini kwa timu kama Singida Fountain Gate, si ndivyo? Na Tabora United ambazo wamecheza nazo Simba. Sitaki kumdharau Simba, lakini the way jinsi walivyocheza kiukweli imenitia mashaka kwamba timu kama hizi zimeweza vipi kubaki ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu ukiangalia kwa namna wanavyocheza dakika zote 90 Fountain Gate na Tabora United wameshindwa hata kucreate nafasi moja. Tafsiri yake ni kwamba timu kama hizi hazitakiwi kuwepo kwenye ligi kuu Tanzania bara. Leo nimefurahi Kagera Sugar ameonyesha quality player. Wale watu wakiongeza wachezaji wawili international, mimi nakuhakikishia nafasi ya tatu ya Simba Sport Club Kagera Sugar nachukua.
Leo umepata test ya ligi kuu.
Kwa mara ya kwanza, ndio maana nasema hivi, kwa mara ya kwanza na mimi natoa msimamo, nafasi ya tatu Kagera Sugar anakamata, nafasi ya nne Simba, nafasi ya pili Azam, nafasi ya kwanza hakuna haja ya kuzungumza kwa sababu nitapoteza tu muda wangu bure. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja, the way jinsi tulivyo ndugu zangu blaza, wamesema ubaya ubwela. Sisi Yanga Afrika tunasema umwana fuite sande salau ya tafsiri yake, kwa sababu sisi ni Wazalamu. Yani mimi nimezaliwa hapa, yani yale maneno sisi ndo tumeyaumba. Umwana fuite sande salau ya maana yake mtoto amekufa kama hatarudi tena. Azam FC imekufa kama haitarudi tena. Simba Sport Club imekufa kama haitarudi tena. Ni mchaka mchaka chinja mpaka 2030. Ndugu zangu tunasema hivi, chapa ilale, chapa ilale nini? Jinsi tulivyo Yanga Afrika, kuanzia uongozi, kuanzia benchi la ufundi. Ndio maana tunasema hivi, kwa safari hii Simba Sport Club akichukua ubingwa itakuwa ni maajabu saba ya dunia. Kwa sababu unavyokuwa nisikilize mimi ndio Taita. Unavyokuwa na wachezaji first 11, asilimia wachezaji kama 9-7 ni wachezaji wapya, si ndivyo? Unavyokuwa na benchi jipya la ufundi, unavyokuwa na uongozi mpya, sijawahi kuona, kwa sababu kwa mara ya kwanza Pep Guardiola ambaye tunasema ndio kocha wa dunia amefika Man City pale, pamoja na kusema Man City ilikuwa kwenye ubora lakini alishindwa kupata ubingwa, si ndivyo? Alisubiri mwaka wa kwanza, wa pili akachukua ubingwa. Kuna mtu kama Klopp ambaye tunaamini kwamba ndio kocha wa dunia amefika pale Liverpool pamoja na ubora wake, lakini alishindwa kufika na kuchukua ubingwa. Alisubiri labda mwaka mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne, nafikiri kama sio wa tatu wa nne ndo akachukua ubingwa. Ko nitashangaa sana ikitokea kwenye mpira, inawezekana, lakini nitashangaa sana. Kwangu mimi yatakuwa ni maajabu saba ya dunia Simba Sport Club kuchukua ubingwa safari hii.
Kwa hiyo kikosi cha Simba hakina quality ya kuchukua NBC Premier League kwa wachezaji ambao walikuwa nao.
Kwenye top 4 anaweza kafaiti akapata, lakini simuoni akichukua ligi kuu Tanzania bara. Ndio maana mimi kwenye vyombo vya habari ndugu zangu nilisema Simba Sport Club akishika nafasi ya pili au ya kwanza ni chapo viboko 100 na makofi mawili. Na hapa tupo kijiweni kwetu. Narudia tena, Simba Sport Club akishika nafasi ya pili au ya kwanza kwenye ligi kuu Tanzania bara, sio kwenye CRDB, maana kwenye CRDB huko hakanyagi hata robo finali. Kwenye ligi kuu Tanzania bara akishika nafasi ya pili au ya kwanza, mimi kama Kefa Chengula from Makete Half London ni chapo viboko 100 na makofi mawili. Ndugu zangu, unapokuwa na mchezaji kama Debora, tuliwaambia ndugu zangu, hakuna mchezaji duniani anayeitwa Debora anayechezea kwenye ligi kuu Tanzania bara, ligi ya wanaume. Mimi ninavyojua yule Debora alikuwa na sijui mpaka saa hizi wamesema Charles Ahoua Ndugu zangu.
Mambo poa.
Wema.
Wema kabisa.
Au baya ubwela au huogopi?
Oh, niuogope tena? Ah, wapi? Siwezi nikaogopa ubaya ubwela.
Leo umeangalia mechi?
Sijaangalia. Kwa sababu mimi siangalii utopolo.
Ila matokeo unayo.
Matokeo ninayo.
Ngapi ngapi?
2-0.
Hii na wameshinda wenyewe goli 2, yenyewe mechi ya kwanza wameshinda goli 3. Kana kwamba kosi chenu na chao ni vitu vile tofauti.
Ni vitu viwili tofauti kwa sababu sisi ni wanaume original tuliokamilika kwenye anga zote. Tumeagiza chapukizi wenye damu changa. Kwa hiyo wajipange. Ehe, kumpata Simba tena si mwaka huu, labda mwakani. Yes.
Hiyo jeuli gani na kupa mpaka unasema hivyo? Jeuli gani na kufanya?
Na wachezaji wazuri. Nimetoka nje nikaenda kuwatafuta. Kwa hiyo mimi najiamini 500%. Kwa maana hiyo tunawasubiri mwezi wa ngapi, wa 10 na ngapi huo. Ehe, tuitalebwera hiyo. Watalia kilio cha mbwa, maji wataita mma.
Hivi mchezaji gani pale Yanga unamuogopa sana?
Simogopi mchezaji yoyote, makini wa kawaida tu kwa Simba.
Wote wale.
Wote.
Kina Pacome.
Aziziki, Makome nini bwana? Watu simajili Simba. Yaani ile Simba mpya tunaisuka alafu inasukika.
Kina Chama uogopi.
Chama katoka kwetu ni mjinga tu kwetu. Sisi yule tunampiga hata mwenyewe akiwepo.
Ila Mkapa pale kwenye ngao ya jamii nusu finali mlishindwa kumpiga naye alikuwepo.
Tulikuwa bado wadogo na tulikuwa bado hatujajipanga. Subiri tujipange, tutimie pale mbele paweko na striker. Mwenyewe utapenda Simba.
Mkwala alishinda.
Mkwala walikuwa na Mkwala, wana Mkwala, lakini Mkwala sio mchezaji wa lele mama. Ni mchezaji imara sana.
Anakufurahisha sana.
Kama ningekuwa na mtoto wangu mdogo wa kike ningemuozesha.
Mkwala.
Maana mpira naujua. Sasa Awesu Awesu anamfuata Mkwala.
Awesu Awesu.
Yes.
Goalkeeper wenu Kamala, mna magolikipa watano sasa hivi.
Mama tena unasema baba acha Kamara baba. Akiona mpira kama nyani ananyakua mtoto wake.
Ila sasa hivi mna magolikipa watano, kuna Isa Manula, Ayubu.
Hata kama 6 5, lakini wanakula wanashiba, mpira wanafuatia, kufuata masharti ya Simba, wanaendelea watoto kufanya mambo yao.
Mna mchezo Jumamosi dhidi ya Al Hilal Omdurman, wenzetu wa Ibenge.
Wale sisi tumewazoea, mara ngapi tunawapiga? Taifa tukishawapiga mara hizi mara tatu.
Mara tatu.
Sasa wakija safari hii, ala yetu mawili tu tunapita.
Kwa hiyo shirikisho inakuja nyumbani hapa.
Ala, yani hatuna wasiwasi kabisa Simba kwa sasa hivi. Tuko imara kama imara, ubwela ubwela tu.
Kwa hiyo ligi imebakiza game 28, mtangaze ubingwa. Ubingwa mtatangaza mapema.
Inategemea, unajua unavyofanya vitu kwa wenzako. Usipende kupapalika. Na mpiga sio mwanao. Mpira ni dakika 90. Kwa hiyo sisi tunasubiri mpira dakika 90. Ukiisha wametufunga, tunakubali. Tukiwafunga tunakubali. Usimwambie mtu kwamba nitakufunga ni mtoto wako. Hapana. Basi subiri dakika 90. Ndio uamuzi wa mpira. Lakini kama la ana goli lake pale.
Una enjoy sana.
Wana enjoy sana mtoto yule akifunga anafanya na binuka mbingiru mbingiru. Acha kabisa.
Okay, shukrani.
Haya baba.